Moja kabla sijafika mbali na kuendelea na taratibu ambazo tuko nazo siku hii ya leo, ninaomba nisome andiko moja kwenye kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu ile sura ya 24, kitabu cha Hesabu sura ya 24 mstari wa 17. Haleluya. Hesabu 24 mstari wa 17. Biblia inasema, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuzivunjavunja na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia. Natamani maneno haya nirudie pamoja na wewe. Msema, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu, nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Nimshukuru Mungu Baba, asante katika jina takatifu la Yesu Kristo. Tawala kama unavyotawala, tawala zaidi ya ulivyotawala, katika jina la Yesu, amen. Niseme kidogo kama unaruhusu niseme, msema amen. Unajua kila mtu alipoumbwa kuna kitu Mungu alikuwekea kama zawadi ndani yako, ambacho hicho sasa sicho ambacho unawaza kwamba vita nilionayo, maneno nayotukanwa, vile ninavyotukanwa ni kwa sababu ya uzuri nilionao. Ni kwa sababu kuna kitu kingine Mungu amekuwekea ndani. Kile kitu ndio kinaleta vita ulionayo. Na kwa nini wanaleta vita? Kwa sababu wao wanakuona. Biblia inasema watu wa Mungu hawa wana wa Israeli wanatoka kwenye ile nchi ya Misri, wapo jangwani, lakini mtu mmoja Balaam na Balaki wanapiga mbinu zao, wanawaona wanakuja. Yule anayepiga anapiga ramli, anaona jeshi la watu kama milioni 4 hivi wanakuja. Nilitamani kwenye lile andiko wangesema na waona lakini si sasa, lakini cha ajabu amesema namuona. Naeleweka vizuri? Natamani watu wote mnisikize na mseme amen. Natamani watu wote wanisikize na waseme amen. Kama pana fujo mahali patulizwe, nataka kunena maneno ya Mungu kama nabii wa Yesu. Na nikuhakikishie hautatoka kama ulivyoingia katika jina la Yesu. Nikuhakikishie hautatoka na mapepo yako, magonjwa yako, tabu yako katika jina la Yesu. Kama unaamini hayo, msema amina ya Rabbi, sema amen. Sasa kwa nini anamuona? Ndani ya kundi la wana wa Israeli kuna kamtu kamoja ni tishio. Yaani akipiga hivi Balaki na Balaam wakipiga ndimi zao, wanaona kuna nyota ipo kwenye familia ya Yakobo ambao kesho itakuja kutusumbua. Wewe unapoona watu wote wanakushambulia, unasema labda mimi na damu ya kunguni. Unasema ng'ombe wa maskini amegoma kuzaa. Lakini wao wanajua, wakikutazama hivi wanamwona tajiri wa kesho. Kwa hiyo wanachopambana, hawapambani na wewe wa leo, wanapambana na wewe wa kesho. Na ndio maana nimekuja kama najua Bwana, nataka niwafeke hao mara moja kwa jina la Yesu. Kama uko hapa msema fire. Nataka nikusaidie kuwafeka kupitia jina la Yesu. Wapo watu ambao wametumwa kutoka kuzimu, wanafuatilia nyendo zako. Hawapambani na wewe unayekula dagaa na mlenda, wanapambana na wewe wa kesho ambaye utakula unachokitaka sio unachokipata. Hawapambani na wewe ambaye umekaa hapo kwa masikitiko, wanapambana na wewe wa kesho yako. Geukia jirani yako mwambie, sio wewe unaweza shida, ila wa kesho yako. Geukia jirani yako mwambie una mipango. Marufuku kukata tamaa kwa namna yoyote. Rudia tena, mwambie jirani yako, marufuku kukata tamaa kwa namna yoyote. Kwa nini marufuku kukata tamaa? Kwa sababu Mungu kila mtu amempa cha kwake. Kinacholeta changamoto ni kwamba mtu unapotaka kutembea kwenye njia ambayo si ya kwako, ikakuvunja moyo ile njia, unakata tamaa ukifikiria umemaliza mwendo. Pale unapokata tamaa ndiko baraka zako zimesogea karibuni hivi. Pale unapovunjika moyo ndiko baraka zako zimesogea karibuni hivi. Nataka nikusaidie leo kuwapiga wale.
Majeshi kutoka kuzimu, ninao upako na watu wa Mungu wako mahali hapa, nikusaidia wewe leo kusambaratisha yale majeshi kutoka kuzimu. Hebu piga kelele, sema fire! Haleluya! Kwa hiyo yako mashetani yule, unajua shetani ili afanye kazi apatikane mtu mmoja asiyekupenda. Mwambie jirani yako unanipenda? Hujamwambia vizuri, mwizi unanipenda? Na huyu asiyekupenda atakiwi kuwa na sababu kwa nini hakupendi. Unajua mtu mmoja asiyekuwa na akili kuliko wote duniani anasema, baba, mimi naishi kwa amani na watu wote. Sasa kwa nini wananiloga? Kwa nini magonjwa? Ni kwa sababu hivi, shetani ni baba wa uharibifu. Sio mpaka umkwaze ndio alete vita. Yeye hata usipomkwaza huwa analeta vita. Wao wasiokupenda hawataki kuwa na sababu. Mbona namlisha, mbona nimemsomesha, afa amekuja kuwa adui yangu. Hawahitaji sababu, wanachohitaji ni kuwa wakala wa kuzimu. Haleluya. Kuna mtu anielewi hapa, tikisa jirani yako mwambie msikilize yule mtumishi papa. Ukiona jirani yako ana haha haha, ndio target yangu ya leo. Ukiona jirani yako anatoka jasho anapumua kwa shida, ndio mwambie tulia hapo hapo. Mwambie tulia, dawa ikuingie. Ukiona jirani yako anambia maana najisikia kwenda chooni, ujue ndio yeye. Geukia jirani yako mwambie umekuja na mzigo hautautoka nao. Sasa shetani akipata asiyekupenda, asiyekupenda kazi yake ni kutoa mawazo kwa shetani, na haina sababu kwamba ulimkosea nini. Kuna mtu anasema, baba, mimi sijawahi kumkosea mtu yeyote, kwa nini wananiloga? Ni kwa sababu wao wanataka kutenda kazi yao. Naeleweka vizuri? Asiyekupenda akipatikana, hata ukinunua kitenge kipya atasema kitenge lakini kiuno kimepinda. Sema amen. Ukinunua shati jipya, shati lakini la 5,000, ukinunua la 40,000 atakuwa amekopa. Na ndio maana nikwambie, katika maisha yako wewe ni mtu wa muhimu sana kuliko huyo unayekaa naye hapo. Sikiliza nikwambie, wewe ndio unatakiwa kumsaidia uliyekaa naye, sio uliyekaa naye akusaidie wewe, kwa sababu dunia imetengenezwa ina wivu wa ajabu. Watu wanakuona wewe ni jitu la Yesu, lakini hawakwambii. Watu wanakuona wewe ni jitu la moto, ila hawakwambii. Wanakuona wewe ni hatari, ila hawakwambii. Wanakuacha uteleze, kwa sababu usichokijua ambacho unapigania nao wanakitaka pia. Yaani hicho ambacho unakifuatia kwa mbio nao wanakitaka. Nataka nipige moto wa hatari niwaharibie kazi zao kwa jina la Yesu. Nataka nisambaratishe hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Geukia jirani yako mwambie ulichokibeba ndani ndicho kinacholeta shida. Hicho ndio kina vita na wewe. Yaani tukitoa hicho cha ndani, wewe ni wa kawaida sana.
Nimekuelewa.
Sema amen. Jiulize, baba wa watu anarusha tu mateke, ila shetani anakasirika. Wewe kwa macho ya kimwili unaona anatuburudisha, ila kwa namna ya kiroho adui akiona miaka 10 hivi anasema atakuja kutukera baadaye. Wewe ni jiwe linalokwaza mahali fulani. Wewe ni mtu ambaye ufalme wa kuzimu akikuona hawapati raha. Wewe ni mtu ambaye ufalme wa kuzimu akikuona wanapata tabu ndani yako. Nami nataka niseme hivi, namwachilia moto wa Yesu Kristo uendelee kuwasumbua wachawi, endelea kuwasumbua waganga, endelea kuwasumbua vigagula wote katika jina la Yesu. Geukia jirani yako, mwambie jirani, wewe amka, ulichobeba ndani. Yaani watu wanapambana. Kuna mtu anapitia vita mpaka anajiuliza, jamani, au nihame Kikuyu, nihamie Kisasa. Kilicho ndani huwa hakiami. Ukifika Kisasa utakuwa umeongeza maadui, utakuwa umepambana na wachawi wa Kikuyu na wachawi wa Kisasa, watakushinda mapema. Unachotakiwa, bamiza huyo mchawi wa mtaani kwako, ili siku kiama awape taarifa wale wengine kwamba huyo sio wa kawaida. Nataka uelewe maneno hayo. Hebu sema fire. Geukia jirani yako mwambie, mapepo hayo kupigwa huko, masongo mbingo yote ni kwa sababu ya kitu ulichobeba ndani yako. Wengine hawaachiki, wewe unaachika, una kitu ndani. Wengine Ukijitahidi kuongea na mpenzi wako kwa lugha ya kipendo, ndio unachezea makofi, kwa sababu adui anajua kilicho ndani ni cha hatari. Tukikupiga makofi mara mbili, wewe hautaenda tena kanisani, hautamwomba tena huyo Yesu. Nataka nikwambie, kwa kadri matatizo yanapozidi, ujue nuru ndio imekaribia. Watu wanasema giza linapoongezeka, alfajiri na mapambazuko yamewadia. Wewe umefikisha hatua ndogo tu kufanikiwa, umefikisha hatua ndogo na Mungu anakuona, anatembea na wewe. Nataka nimtabirie mtu mmoja aliyekuja hapa, leo yako ni mbaya kweli, lakini kesho yako imebeba utukufu usiokuwa wa kawaida. Nasema tena, kesho yako imebeba Yesu usivyokuwa wa kawaida. Nenda mwanangu, kaathiri dunia, nenda kaiambie dunia kwamba Yesu yupo. Rakapasapa. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie, matatizo yote unayetafutwa ni wewe. Piga matatizo mpaka unaenda kwa mganga. Alafu Yesu alipokuwa anakuonyesha ujanja, umeenda kwa waganga zaidi ya wawili, mambo hayatiki.
Amina.
Maana yake wewe una nguvu kumzidi huyo mganga. Ni vile tu umelogwa hujaelewa. Mimi nataka nikuamshe leo. Kuna mtu yuko hapa anasikia moyo kama unatetemeka. Ndani yako ni ile roho ya kiganga inataka kuondoka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni saa ya kufunguliwa leo. Ni saa ya kurejeshewa leo. Ile nyota iliyoibiwa itarejeshewa. Ile kibali kilichoibiwa kitarejeshewa. Nataka mtu mmoja anielewe kwa imani aseme njoo. Watu wanakuona. Namuona lakini si sasa. Namtazama lakini si karibu. Ila nyota inakuja. Na hiyo nyota imebeba fimbo. Itapiga na kuvunja. Yaani nyota, mganga anaiona nyota, mchawi anaiona nyota. Yaani wewe unapohisi matatizo yamekuja 2025, wenzio walikuona kabla ya huo mwaka. Walijua ikifika 2030 utakuwa hatari sana kwa habari ya uimbaji, utakuwa hatari sana kwa habari ya utajiri, utakuwa hatari sana kwa habari ya unabii. Ndio maana wanakuwekea matatizo kama hayo. Na mimi nimekuja kama nabii wa Bwana leo, nimeshikamana na watu watokao mbinguni kwa ajili ya kuharibu hiyo madhabahu, kwa ajili ya kuvunja hizo madhabahu. Hebu sema wapigwe. Haleluya.
Amen.
Mimi nimeshirikiana na watu kutoka mbinguni wenye asili ya mbinguni ambao wakiona wachawi kuna kitu kinaamka ndani yao cha kusema apigwe mtu hapa. Hao ndio nimeshirikiana nao leo. Nimekuja kuambia watu wa Kikuyu, andiko hili, na mmoja wenu atapiga 1000, lakini wawili wenu watapiga 10,000. Nimeona kwa ajili ya mtu huyo Mungu afunguliwe kwa haraka. Nisihubiri ibada hii peke yangu, nije na majeshi ya Bwana wenye asili ya mbinguni, ili watu wa Bwana wawe huru. Nasikia ndani yangu watu wa Bwana wakifunguliwa kuna furaha mbinguni. Nasikia watu wa Bwana wakifunguliwa, Yesu anatukuzwa, na utukufu wa kanisa la mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Na tabiri ya maisha yako hapo unakoelekea siku za usoni, umuone Bwana akikutokea, umuone Bwana akikutokea. Nasiombea karama za watu wa mahali hapa, rakapasapa yaka mama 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 rakapaseketa payakapa yakapalabala. Haleluya! Geukia jirani yako mwambie kazi ndio inawaka. Baba, mimi nikilala usiku kuna watu wananitembelea kutoka kijijini kwetu. Nikupe tu taarifa, kinachokuponza ni kwamba unajisifia sana mbele za watu, wewe ni mgogo. Natakiwa ujisifie mbele za watu kwamba umetokea mbinguni, ili watu